Yo, mtazamaji wa Kasomo TV, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za burudani, michezo, kijamii na kisiasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Kuanzia wiki iliyopita zilianza kuvuma taarifa mbalimbali ambazo zilikuwa zinamuhusu msanii kutokea lebo ya WCB Mbosso kuwa ameiacha lebo ya WCB, kwamba ameondoka na hivi sasa anajisimamia yeye mwenyewe, na hiyo taarifa ikawa imefika mbali sana na ikawa ina make headline sana kupitia social media, na baadhi ya watu mbalimbali wakawa wanafunguka kuhusiana na idea mbalimbali au mawazo yao wanayatoa kuhusu jambo hilo. Mmoja wao ni Baba Levo, kwa sababu ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kutoa taarifa kwamba Mbosso hivi sasa hayupo tena WCB, na bila kumsahau kuna wengine mbalimbali, watangazaji mbalimbali na wenyewe wakawa wanaweka maoni yao. Kuna wadau wa muziki wakawa wanatoa utofauti, wanaelezea, je, kama Mbosso katoka WCB, je, ataweza kujimudu, ataweza kusimamia muziki wake na akafika mbali? Kwa sababu kuna baadhi ya wasanii ambao walitoka WCB wameshindwa kuendelea kupambana na kuendelea vizuri. Mmoja wao ni Rich Mavoko, lakini tumeona Harmonize alivyotoka yeye kapambana kweli na akabakia pale pale. Rayvanny pia the same, tumeona ametoka, lakini pia anaendelea kupambana. Je, Mbosso ataweza kupambana na kuendelea kubakia katika nafasi yake ile ile? So wadau mbalimbali wakawa wanafunguka, wengine wakisema kwamba kwa uwezo alionao Mbosso anaweza kusimama, kwa sababu jamaa anaweza kuandika, anajua kuimba, ana hela sasa hivi, kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana. Na mmoja wa wadau mkubwa kwenye tasnia ya Bongo Flava ni Master J alizungumzia swala hilo. Sasa hiyo story ikawa imeenda mpaka weekend hii hapa, bado ikawa haieleweki kitu gani ambacho kinaendelea. Producer namba moja wa WCB Lizer, ambaye actually amewatoa wasanii wote hao, yani Lizer amehusika kuproduce ngoma za wasanii wote hao ambao walishawahi kuwa ndani ya WCB ama sasa hivi hawapo ndani ya WCB. Na nikianza kumuongelea Harmonize, Rayvanny, sijui Rich Mavoko, Zuchu, Mbosso, Lavalava mpaka D-Voice, kwamba wote amesha warekodia nyimbo na wameingia WCB akiwa anawaona. Inamaanisha alikuwa nao kuanzia mwanzo, kwamba alikuwa na Harmonize kuanzia anaanza kuimba mwanzoni, anaingia zake studio, kwa anajua A to Z ya jambo hilo. Sasa Lizer akaja aka clear the air kwamba Mbosso hatupo naye tena WCB, Mbosso ameondoka WCB. Na kwenye hilo Lizer alisema kwamba bosi Diamond Platnumz yeye amempa ruhusa ya kutangaza kwamba WCB hivi sasa ina wataka wasanii, so akaweka tangazo lake kupitia mtandao wa Instagram akisema kwamba WCB inataka wasanii wapya, kwa hiyo watu watume maombi, na akaja akasema kwamba maombi yamefika mpaka 300. Na alivyoulizwa kuhusu Mbosso akasema kwamba yeye alimuuliza Diamond kwamba Mbosso yupo WCB au la. Diamond akamjibu kwamba Mbosso ametoka WCB. Kwa hiyo kupitia maneno ya producer namba moja wa WCB, actually tukawa tumethibitisha kwamba Mbosso hatupo naye tena WCB, na yeye kama yeye pia hakuwa ametoa maneno yoyote, aku clear the air, so tukawa tumebakia hapo tu, hatujui. Unaona, na tumemwona leo asubuhi Mbosso alikuwa na perform kule CCM katika tamasha lao la marathon ambalo wamefanya kule Dodoma, na aliimba pale, tukamwona amepanda kwenye stage akiwa na cheni ambayo ina jina la WCB. So tukawa bado tunapigia mstari kwamba inawezekana basi Mbosso kweli ametoka WCB. Sasa Diamond yeye alikuwa hajafunguka chochote, alikuwa anakaa kimya. Sasa leo ameweza kufunguka Diamond Platnumz kuhusu swala la Mbosso kutoka WCB. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti kwenye Insta story yake akiandika, amesema tumekuwa na mazungumzo mazuri na Mbosso namna ya kuanza rasmi sasa kusimamia kazi zake na tumekamilisha jambo letu vizuri sana.
Tafadhali stori yoyote inayozungumzwa kuhusu jambo hili la Mbosso naomba zipuuzwe mpaka mimi binafsi na Mbosso tutakapotoa tamko rasmi. Afu akaweka Simba. Huyo ni Diamond Platnumz, yeye ameweza kufunguka vizuri kuhusiana na swala hilo, akisema kwamba hizo taarifa zipuuzwe kwa sababu yeye bado hajatoa tamko rasmi na wapo chini wanafanya mazungumzo na Mbosso kwa mpaka wenyewe yeye na Mbosso watakapotoa tamko rasmi ndio itajulikana kama Mbosso yupo ndani ya WCB au ametoka. Sasa pia tumeona nani Baba Levo ameweza kuposti pia huo ujumbe wa Diamond, alafu chini akaandika kwamba kama kuna sehemu umeona nimeongea lolote kuhusu Mbosso, puuzia, sio mimi, ni haya mambo mapya ya teknolojia AI. Tusubiri maelekezo kutoka kwa President Diamond na King Khan Mbosso. Huyo ni actually Baba Levo ambaye pia ameweza ku clear the air na inaonyesha kwamba kama ana wasiwasi kwa sababu yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kutoa taarifa za Mbosso kuondoka WCB. Kwa hiyo inaonekana kwamba labda inawezekana alivyopata hizo taarifa akaamua kuropoka. So unamjua Baba Levo ni mtu wa kuropoka. So baada ya issue ya Diamond kuongea hivyo ni kama Baba Levo amezibwa mdomo. So mtazamaji wa Kasomo TV, endelea kwa karibu na sisi. So mtazamaji wa Kasomo TV, endelea kwa karibu na sisi kwa habari zote za burudani, michezo, kijamii na kisiasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka.
Sitopita kama navyopita.
Poa.
Nitakuja kama leo nilivyokuja.
Sawa brother.
Tutakaa, tutazungumza, tutapiga story. Tutakuwa tunaendelea kujenga. Bigi dawa. Zingatia dawa. Mimi kwenye matumizi yetu leo mizunguko ya nini nini nimemaliza hela. Sasa nakupa hela kidogo ili uwe unanunua chakula. Wewe shika hii.
Asante brother.
Bigi chakula. Sawa mzee?
Ndio baba.
Ili ukiwa unakunywa dawa lazima uwe umekula. Sawa wanangu?
Poa.
Mtawapa hai ambao sijawakuta leo.
Poa brother.
Au sio wanangu?
Poa.
Basi ngoja tukaendelee kupambana na mambo mengine.
Poa brother.
Haina mbaya. Nguo. Anta so kesho nitakuja. Kesho nitakuja, nitaongea na wewe. Sawa. Hata siku mkija kufanikiwa hamwezi kuja kuwa wazembe. So unajua unaweza kubarikiwa kufanikiwa, lakini struggle isipokupa discipline ya kujua maisha ni magumu kiasi gani, au kutokujua, kukosa kula, kukosa shilingi 500 au buku mbili, yasipokufunza hivyo sometimes kupoteza mafanikio inakuwaga ni rahisi sana.
Kufanikiwa utakuwa mzee.
Lakini hizi struggle na situation mnazopitia ni sehemu ya kujifunza maisha ni nini. Hata ukifanikiwa huwezi kufanya uzembe ukapoteza mafanikio yako, kwa sababu kila mtu anatamani kufanikiwa.
Ndio.
Unatakiwa kuwa very smart ili ufanikiwe. Mambo ya kihuni jiepusheni nayo. Ya mambo yatakufanya wewe uende jela, yatakufanya sijui wewe uonekane hutaki kupewa nafasi yoyote ya